Kwako tamaa ndo uchawi wako, ndo utakaye kumaliza, ndo utakaye kurudisha nyuma, ndo utakaye kufanya adui ashangilie. Kukata kwako tamaa ndo kuna kufanya adui apate nguvu. Sikiliza, ngoja nikwambie mambo yanayompelekea mtu kuzimia moyo au kukata tamaa. Tuyaone tu machache. Nimesema yako mambo yanayopelekea mtu kuweza kuzimia moyo. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, taarifa zenye vitisho. Jambo la kwanza ni taarifa, lakini taarifa hiyo ina vitisho. Umepokea taarifa gani kwenye maisha yako? Wenda kama wengine hata hapa wakati mnakuja mnaambia kanisa baya, hizo zilikuwa ni taarifa. Unapewa taarifa ambayo inakufanya ukate tamaa, inakufanya umchukie mtu, inakufanya upoteze imani na huyo mtu kwa sababu ya taarifa. Sasa moja ya jambo ambalo linaweza likatufanya tukakata tamaa sana, tukazimia moyo, tukapoteza tumaini, ni taarifa zenye vitisho. Sasa sikiliza nikueleze kwa habari ya taarifa ambayo iliondoa imani kwa ajili ya watu kwenye Biblia, wakapoteza imani. Hata hiyo taarifa ya wana wa Israeli walioletewa na wale wapelelezi 10 ikafanya wana wa Israeli hawakuwa na imani tena. Wanamwambia Musa, hiyo safari ya Kanaani inaishia hapa, sisi tunarudi tunaenda Misri, ni heri tukawa watumwa kuliko kwenda kufa kwa yale majitu tuliyoambiwa. Na kama utakataa kutuongoza, sisi tunajichagulia kiongozi mwenyewe. Majamaa kaanza kuchagua kiongozi. Kiongozi wa nini? Wa kuwarudisha Misri. Wamesahau mambo mangapi Mungu ametenda kwao. Na kinachofanya wafikie hatua ya kwanza kuchagua mpaka kiongozi awaongoze kurudi Misri ni taarifa. Hata hawajafika waone uhalisi. Taarifa. Hujai kupewa taarifa ya kanisani ikakufanya sikio usije hata ibadani, na utakapokuja kujua ukweli sema, ah, mbona alikuwa hata alina ukweli. Lakini taarifa inaweza kufanya ukaacha wokovu. Taarifa inaweza kufanya mkagombana na mtu, ukamchukia mtu. Sikiliza nikwambie, kupoteza tumaini kunaweza kukasababishwa na taarifa unayopewa. Ukakosa imani na mke wako, ukakosa imani na mchungaji wako, ukakosa imani hata na watoto wako kwa sababu ya taarifa ulizopewa. Taarifa zingine dharau, zipuuze, maana zinatafuta kuishambulia imani ulionayo. Sasa Elia anapopelekewa taarifa na huyu mjumbe, anafikia hatua ya kusema ya kwamba bora nife kuliko kuendelea. Na Elia tumemwona ni nabii ambaye alitikisa ulimwengu, ni nabii ambaye alitumiwa na Mungu kwa mambo makubwa, lakini taarifa hii aliyopewa ikaondoa imani, ikazimisha moyo wake. Hakuweza kuona tena kwamba Bwana anaweza kumsaidia, hakuweza kuona kwamba Bwana anaweza kuwa upande wake, lakini akaona jibu nini? Jibu ni bora nife. Kilichopelekwa pale ni taarifa tu kwamba amesema kesho majira fulani atafanya roho yako kama wale manabii ulioua.